Karibu Mnakaya TV. Uchambuzi yakinifu ambao ulifanyika siku ya jana jioni kutoka Wasafi FM uliweza kufanyika, ambapo Mnakaya TV imeweza kusogezea uchambuzi huu ambao ulifanywa katika kipindi cha michezo, ambapo waliweza kuelezea kwa kina kuhusiana na mechi ya jana ilienda vipi. Sanjali hapo ikumbuke kuwa Yanga iliweza kushinda bao 1-0 dhidi ya KAIZER CHIEF ambao lilifungwa na Musonda, assist ya Max Mpia Nzengeli ambayo iliweza kutosha kabisa kupata Yanga bao moja. Sanjali na hapo matukio mengi yaliendana ikiwemo performance za wasanii surprise hapa na pale, alkadhalika kufana kwa tamasha hilo la wananchi kwa ujumla. Mnakaya TV imeweza kuletea uchambuzi ambao umefanywa kwa ufupi kuhusiana na mchezo huo ulivyokuwa, na uchambuzi huo ni kama huu.
Ambacho kimeanza hii leo. Golini alikuwa ni Metacha Mnata, lakini Kibwana Kibabage, Mwamnyeto, Jobu Mkude, Maxi Mudathiri, Musonda, Nkane pamoja na Skudu ndio ambao wameanza katika First 11 Young Africans kwa siku ya leo, lakini benchi ni Diara, Mcheri, Yao Yao, Lomalisa, Baka, Gifti Mauya, Farid Showboy, Clement Mzize, Ngushi, Moloko, Aucho, Aziz Ki pamoja na Pacome Zizu. Basi ndio hivyo. Hebu naomba tathmini yako kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, kwa namna ambavyo umetazama. Kwa haraka haraka tu nataka kwanza tuanzie kwa coach Gamondi. Ni kitu gani ambacho umekigundua kutoka kwake kwa namna ambavyo timu ilivyocheza? Ni kocha ambaye anahitaji nini katika kikosi chake? Hatim.
Kwa namna ambavyo nimeangalia jinsi ambavyo Young Africans wamecheza kwenye kipindi cha kwanza dhidi ya KAIZER CHIEFS kwenye siku ya tamasha lao hii leo, kitu ambacho nimekigundua ni kwamba Gamondi anataka timu icheze kwa tempo kubwa, yaani hasa hasa mpira unapokwenda kwenye maeneo ya pembeni, kwa sababu mwalimu anajua kabisa kwamba amesajili kasi ya kutosha pembeni.
Ndio. Ndio.
Unapokuwa na Max Nzengeli ambaye kwanza kiasili anatokea upande wa kulia, ana kasi ya kutosha. Una mtu kama Dennis Nkane, kijana mdogo, ana kasi ya kutosha. Una Skudu upande wa kushoto, ana kasi ya kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa Mudathir Yahya ni box to box midfielder, ana nishati ya kutosha kwenye mwili wake, juu chini, juu chini. Una Kennedy Musonda ambaye pia anaweza kucheza akitokea pembeni licha ya kwamba leo amechezeshwa kama namba 9. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kupitia hata sajili ambazo mwalimu kazifanya, rejea hata kwa mtu kama Nixon Kibabage upande wa kushoto, hiyo ni kasi tupu tunazungumzia hapo Pomkai, kwa maana kwamba mwalimu amefanya ingizo la wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa sana kwenye maeneo ya juu na hata chini huku pembeni wana kasi ya kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu amelenga kiukweli kupata tempo kubwa ya mchezo, hasa timu inapofanya mashambulizi kujaribu kupitia upande wa pembeni.
Kwa dakika 45 manake nataka tuangazie zaidi maingizo mapya. Hebu tuanze na Jonas Mkude, kwa namna ambavyo umemuona kwa dakika 45, tathmini yako ni ipi? Tutakuja kumtazama pia Max, tutamtazama pia Skud, tutamtazama pia kijana Kibabage, kwa maana ya yale maingizo mapya ambayo yamesajiliwa hivi karibuni. Tuanze na Mkude.
Nafikiri nilipojaribu pengine kumwangalia mtu kama Jonas Mkude, Mkude bwana kiukweli amefanya kazi nzuri. Yaani nisiwe muongo, kwa dakika 45 za kwanza amefanya kazi nzuri, na kiukweli kwa wale ambao watu walikuwa na doubt pengine kiwango cha Mkude,
Yeah. Kwamba amekwisha huyu, hana kitu huyu.
kiukweli hicho kitu ni nadharia ambayo si sahihi, kwa sababu Mkude amefanya kazi nzuri sana. Kiukweli eneo ambalo limekuwa bora sana kwa upande wa Young Africans mpaka dakika 45 za kwanza zinakamilika ni sehemu yao ya kiungo, kuanzia kwa Mkude na kampani nyingine ambayo ilikuwa imeambatana naye kwenye eneo hilo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa Max Nzengeli naye pia.
Mudathir Yahya huyo, naam. Yeah.
Kwa hiyo mtu kama Jonas Mkude alikuwa anafanya kazi nzuri, alikuwa anaweza kupiga pasi ndefu, mtulivu, alikuwa anaweza kutuliza pressure ya timu. Kiukweli nilikuwa naangalia afu nasema bwana, hata kama Aucho anakosekana hapa, lakini naamini mtu ambaye anaweza pengine kusimama na akaleta vile vitu ambavyo Aucho anakuwa navyo, naamini anaweza akafanya kitu kizuri kwa maana ya Mkude.
Ndio. Ndio. Na ieleweke Hatim, Mkude ametunza sana energy akiwa ndani ya Simba Sports Club katika misimu miwili iliyopita.
Yep.
Hakutumika vizuri sana, yani hakutumika sana na hususan hata pia katika Msimu uliopita. Katika mashindano yote ambayo Simba wamecheza, takwimu zangu za haraka haraka hivi hazifiki mechi 15 ambazo Mkude amekipiga ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Ndio.
Sasa hesabia kwenye ligi kuu kuna mechi ngapi, kwenye FA Azam Sports Federation kuna mechi ngapi, twende kwenye ligi ya mabingwa kule kuna mechi ngapi. Kwa unapata picha kabisa kwamba energy ipo na energy hiyo anakwenda kuionyesha ndani ya Young Africans. Na pia kauli pia ambazo anazo pewa na baadhi ya wadau wa soka kwamba unaonekana umekwisha, sasa unapaswa wadhihirishie hicho kitu. Ulikuwa pia anamsikiliza hata Haji Manara pia akimsisitiza kwamba inabidi uonyeshe, uwalipe wananchi kile ambacho wamekuamini. Unajua wakati mwingine timu unapopewa thamani ya kuaminiwa, basi hakikisha unadhihirisha kwamba yes, mimi ni Paul Mkai mkali wa dimba, mimi ni Hatimu, mimi ni Mkude.
Yep.
Na ndio maana wakati mwingine sitaki tutoke sana kwenye maada na chombeza tu nachagiza hapo kwamba hata vijana wengine ambao wanatoka katika timu hizi za madaraja ya kati wanapata fursa kwenye hizi timu kubwa za Simba na Yanga, ile umepewa thamani, sasa inabidi ukaionyeshe thamani yako. Au wakati mwingine pia inawezekana kuna vijana, mtu anatoka kijijini huko unampeleka kwenye academy fulani, inatakiwa ile thamani ambayo umeiona kwake.
Karibu Mnakaya TV.